Yoyote ile. Sikia. Jambo la kwanza, sifa ya mtu aliyezaliwa kwa maji ila kwa roho bado hajazaliwa. Namba moja, anahudhuria kanisani kwa kujisikia. Habari ya leo. Aliyezaliwa kwa namna gani? Kwa maji. Yaani kanisani anasema hivi leo niende au leo wamesema juma wiki kutakuwa na juma la maombi. Sijui niende. Kwa hiyo akijisikia sema asingoja leo niende wasije kanitembelea mashemasi. Habari ya leo. Yaani kwake yeye anaogopa mashemasi kuliko Roho Mtakatifu. Yaani kuhudhuria kwake kanisani ni kwa kujisikia. Hiyo ni sifa namba moja. Sifa namba mbili, mambo ya kanisa yanayohitaji muda wake huyaona kama mzigo. Aliyezaliwa kwa nini jamani? Mambo ya kanisa huyaona kama vile ni mzigo. Huyaona kama vile ni mzigo. Huyaona kama vile ni mzigo. Nilikuwa namsikiliza kiongozi wa shule ya Sabato hapa anasema jamani kuchelewa. Mpaka wengine anasema sijui wengine wamekwenda uwanja wa ndege, sijui jamani imekuwaje. Nikawa namsikiliza tu, namsikiliza hapo, nikasema hii nayo ni yenyewe. Sikiliza kiongozi wa shule ya Sabato, tatizo sio watu kuchelewa, tatizo kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Viongozi wangu wa shule ya Sabato mkiona mna kila siku jamani miongozo ya kujifunza Biblia jamani. Huwa naonea mpaka na huruma. Jamani, muda wa lesoni sasa ndio unaisha. Jamani, tujitahidi watakatifu wa Bwana. Eti aliyezaliwa kwa roho mpaka bembelezwe. Aliyezaliwa kwa roho ambaye anajua ya kwamba nanyi mtakapokuwa na kuufikia utimilifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Safari ya Mkristo ni kukua kila itwapo leo mpaka aufikie ukamilifu wa nani? Hivi Yesu alikuwa mvivu kwenye kusoma neno la Mungu? Alikuwa anasoma neno la Mungu. Hivi Yesu alikuwa mvivu kwenye maombi? Asubuhi, alfajiri na mapema aliamkia mlimani akiomba. Sasa sikiliza, waliozaliwa kwa maji tu bila Roho Mtakatifu, hata maombi kwao ni mzigo. Kuanzia maombi yake mwenyewe ni mzigo, familia maombi ni mzigo, kanisani ni mzigo. Wakisema kufunga na kuomba, anasema na vidonda vya tumbo. Mzigo aliyezaliwa kwa maji. Wanakwaya, kukiwa na mwimbaji aliyezaliwa kwa maji kwenye mazoezi, mutakesha sana. Aliyezaliwa kwa maji, yeye anaona anakuwa ni mzee wa matukio, ila haoni ya kwamba kuimba yeye ni mtendakazi kama alivyo mchungaji, kama alivyo mzee wa kanisa. Hivi ingekuwaje mimi kama ningekuja hapa sijaandaa haya? Ninaweza kuyazungumza ninayozungumza bila kujiandaa? Sasa yawezekanaje mwimbaji wiki nzima no zoezi, alafu akifika hapa anataka aimbe? Wakimwambia kaa bench anasema hey, hawa nao wamezidi. Waliozaliwa kwa maji ni mwiba kwa kanisa. Ukizaliwa kwa maji, nimeimba kwaya, ninajua. Ninajua mpaka mnawekeana na 500 500, ukichelewa 500 bado watu wanachelewa. Mtu akishaona zimeshafika 5,000 10,000 anasema kama ni hivi nawaachia kwaya yao. Wewe unashughulika, unatumia njia za kimwili kwa mtu wa kimwili. Yaani yeye mwenyewe ni wa kimwili. Alafu sasa unatumia njia za kimwili ili au wa kiroho. Inawezekana? Haiwezekani. Ngoja niwaambie, leo kanisa linaumia. Asubuhi nimesikia hapa wanasema jamani kuna effort kule. Jamani sijui tumeishiwa, sijui nini nini hapa, sijajua kilipatikana nini. Sikiliza mzee wangu, tatizo sio effort, tatizo ni kwamba kanisa likiwa na watu Kwa maji, hawajazaliwa kwa Roho, hawana mzigo wa kuongoa roho. Sasa utamwambia changie kwa ajili ya nini? Wala hata haumii. Huu ndio uwakili sasa. Habari ya leo. Huu ndio nini jamani? Ndio uwakili. Huwezi kuwa wakili mwaminifu kama hakuna Roho Mtakatifu. La sivyo utafanya tu matendo ya maigizo, na wakuonao watasema kwa kweli fulani ni Mkristo. Kwenye zako unaweza kuwa unatoa 200 200 kila mwezi, kwa sababu wewe lengo lako ni kuonekana kwenye jicho la kanisa ili usisumbuliwe. Waliozaliwa kwa maji, yaani hawafikiri ya kwamba Mungu yuko lakini yuko ananitazama. Haya ndio mapato yangu haya. 200 200 kila mwezi, kila wiki 200 200. Wewe ndio 200 200 kila mwezi. Halo? Hivi kama Roho angekuuliza ya kwamba mpendwa, hii ndiyo yote, kama alivyofanya kwa Anania na Safira. Halo? Anania, naam. Ndiyo yote. Mtumishi, ndiyo yote. Ah. Sawa. Sasa Petro anamwambia sasa Roho wa Mungu ananena sasa. Sasa Anania anazungumza na mtu aliyezaliwa kwa Roho. Roho Mtakatifu anajua kupeleleza yaliyoko ndani ya mioyo ya watu. Akamwambia Petro, sikiza nikwambia, kaka jamaa kamedanganya. Kaliuza kiwanja kwa fedha hizi ila kameleta nusu. Nyingine zimebaki nyumbani. Ah, sasa nifanyeje? Akaambie tu maneno hayo. Ah, Petro akasema, sasa Anania, kile kiwanja kabla kijauzwa kilikuwa ni mali yako. Wala hatusingeuza, hakuna ambaye angeweza kukulaumu. Sasa we ilikuwaje bwana? Ukajaribiwa hata kumdanganya Roho Mtakatifu? Hujamdanganya mwanadamu bali Mungu. Kwa maneno tu hayo Anania ndi mweleka chini. Hivi kama ingetokea leo hapa kanisani mzee, Bwana afanye trailer moja tu, sample moja tu ya mtu aliyeleta zaka ya udanganyifu, ameweka na kwenye bahasha zaka na sadaka, analeta kwa Mungu yule ambaye ndiye mchunguza mioyo, alafu ndiye yule ambaye anasema ya kwamba nami nitawapa Roho Mtakatifu, naye Roho atakaa ndani yenu, ambaye huo mwili ni hekalu lake. Alafu wewe ndio unamdanganya sasa, unasema ndiyo yote nimeleta hii. Mungu angesema tu ngoja nifanye mfano mmoja tu, ndi chini. Akaja mke wake baada kama lisali moja tu, ende kwa Yesu, mimi nawe njia toja tuijue. Waliozaliwa kwa maji bila Roho, kama familia, baba akiwa amezaliwa kwa maji na mama amezaliwa kwa maji, ole wa mbingu na nchi. Maana hata wanajadiliana kwamba lakini jamani, ila ni kubwa, tupeleke yote kanisani. Mwe hili kanisa nalo tupelekage hii kidogo. Badala mke kusema lakini mume wangu hapana. Sasa wote wamekutana waliozaliwa kwa nini? Kwa maji. Naye baada ya lisali moja naye amebeba fungu moja naye ameenda kanisani kwa mitume. Twende kwa Yesu mimi nawe. Alipofika pale namkuta mtumishi, mchungaji Petro. Mtumishi, habari za leo? Mwali ndauli. Jaribu kuangalia kama ingekuwa ni leo Petro na anasema awe salama kuli chikung'anda. Anasema awe kuli ningo. Anasema sawa. Sasa hebu niambie, hivi ndio yote mliotoa? Yaani mtumishi, ndio yote, ndio yote, kabisa kabisa, ndio yote. Alafu akasema sasa sikiliza. Hivi ninyi ilikuwaje mkakaa mkajadiliana na mume wako? Sasa sikia nikupe habari. Mume wako ameshakufa, tumeshazika. Yaani ndo anapewa taarifa. Yaani huo ndio msiba wa kwanza mimi ambao nimewahi kusikia wa mtu aliyezikwa bila ya mke wake kupata taarifa. Baba amezikwa, mama hajui, anakuja naimba na nyimbo za Kristo, anakutana na mitume, alafu anamuuliza maswali, anapopewa taarifa na yeye anakata moto hapo hapo. Anakufa ndio kukata moto. Kwani simu ikikata moto huwa inakuwaje? Inazima.
Kwa hiyo akazima hapo hapo. Kwa nini? Alikuwa anashughulika na Roho Mtakatifu, mchunguza mioyo. Uwakili kwa kawaida ni uaminifu, na hakuna uaminifu ambao haufungamani na Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ilikuwa ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, neno la Mungu halisomi kama sehemu ya ratiba yake ya kila siku. Yaani aliyezaliwa kwa maji hana mpango. Hana mpango wa kusoma neno la Mungu kama ratiba. Yaani kwake yeye inaweza kashangaa sabato itakuwa sabato hata sabato, wa sabato wote waliozaliwa mara ya pili watashika Biblia. Yaani kuishika Biblia ni siku ya sabato kama hivi. Akijitahidi akirudia Jumatano, akijitahidi Ijumaa na Sabato. Ila kwamba yeye mwenyewe amekaa na Biblia anafungua ili asome, ili amsaidie, hana huo muda. Lakini sifa nyingine ya mtu aliyezaliwa kwa maji, asomapo Biblia au roho ya unabii hutafuta mafungu na vifungu au dondoo za kushindana, sio zimsaidie yeye. Hivi nimesema? Halo? Yes. Amesikia kuna mada. Kwa hiyo mzee anaanza kuangalia kwenye roho ya unabii inasemaje. Aliyezaliwa mara ya pili kwa maji tu, sikiliza, ambaye hajazaliwa kwa Roho Mtakatifu hapendi maombi, hana maombi yake binafsi kama alivyotangulia kusema. Huyu aliyezaliwa kwa maji tu.